Naitwa Wakili Joshua Msambila, ni mkurugenzi wa utawala wa TARO, yani Tanzania Artist Rights Organization, taasisi ya haki za wasanii. Siku ya leo ningependa kuzungumzia mkanganyiko ambao umejitokeza kwenye kitendo ambacho alikifanya msanii wa mziki Tundaman kuingia na jeneza kwenye uwanja wa Taifa siku ya Simba Day, ambapo kuna baadhi ya wananchi wameonekana kuumizwa na kuona kama ile ni kejeli ya masuala ya imani, na wengine kuona ni swala la ubunifu tu wala halihusiani vyovyote na kejeli. Sasa sisi kama TARO tunapenda kulizungumzia hili swala kwa mtazamo wa kisheria. Ningependa kuitumia sheria ya TCRA ya maudhui, yani kanuni za maudhui za TCRA. Zile kanuni za maudhui za TCRA zimeweka wazi kwamba maudhui ya namna yoyote ambayo yanaweza kukejeli au yanakejeli imani ya mtu, hayo maudhui yasirushwe kwenye vyombo vya habari. Sasa tumeona maudhui haya ya Tundaman yameleta kiulizo. Pia ukifuatilia sasa hivi kuna mwongozo ambao umetoka wa maadili mpya ambao umetolewa na sheria ya BASATA ya Baraza la Sanaa la Taifa ya 2018, imetoa mwongozo wa maadili. Kwenye huu mwongozo wa maadili nao umezungumzia masuala haya ya kazi za kisanaa ambazo zinaonekana zina kejeli za kidini, hizo hazifai. Sasa kwenye swala zima la kejeli, sheria bado haijaweka wazi kejeli ni nini, lakini kwa sasa hivi sisi tukiona kejeli tunaitumia kwa hekima zetu za kibinadamu na uwezo wa kawaida tu wa mtu wa kawaida kuelewa maana yake nini kejeli. Sasa hiyo inaleta mkanganyiko. Sasa ukiangalia lile tendo la Tundaman, ukiliangalia kwa umakini unagundua linadondokea pande zote. Kuna mtu mwingine anaweza akasema ni kejeli, ila pia mtu mwingine anaweza akasema ni ubunifu. Kwa sababu gani? Swali la kwanza la kujiuliza ni kama ilikuwa ni ubunifu, tunaweza tukajiuliza kwa nini huyu msanii wetu hakutumia ubunifu kupitia imani yake, kwa sababu kile chombo ambacho alikitumia pale, yani ni jeneza, ni jeneza ambalo lipo kwenye utaratibu wa imani ya Wakristo, ila pia kwenye imani ya ndugu zetu pia Waislamu pia wana jeneza lao. Sasa ile tendo la yeye kujulikana yeye imani yake ni hii, kwa wale ambao wanamjua kutokana na jina. Kuna wengine wanajua imani za watu kutokana na jina, na ndio utaratibu wetu wa kawaida, tukiona jina lako tunaashumu wewe ni dini gani. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba mbona hajatumia chombo cha imani yake. Lakini mtu mwingine pia anaweza akasema huyu ni msanii, yuko huru kufanya ubunifu, kutumia kitu chochote ambacho yeye anakiona anaweza kufikisha ujumbe kiurahisi. Kwa hiyo pia mtu mwingine anaweza akasema ni sahihi. Sasa ili kuondoa mikanganyiko ya namna hii, tushaona kuna mwanya katika sheria. Sheria inabidi ziboreshwe, ziongelee haya masuala ya maadili, zieleze kwa undani na kwa kuchambua ili kusilete mkanganyiko ambao umekuja sasa hivi. Kwa hiyo kwa swala sasa la Tundaman kuingia na jeneza kwenye uwanja wa Taifa kwenye siku ya Simba Day, mpaka sasa hivi swala hili kisheria linaleta mkanganyiko wa kugundua kwamba ni kejeli au ni creativity, kwa sababu kejeli au namna gani unaweza kuikejeli dini, sheria haijaweka wazi ni namna gani. Kwa hiyo bado sheria inahitaji marekebisho, kuweka wazi ili kujibu maswali ya namna hii ambayo yanaleta mkanganyiko katika jamii. Kwa hiyo tuna jukumu sasa hivi la sisi kama wadau na nyinyi wananchi kuhamasisha kurekebisha sheria, kuboresha sheria zetu ili kuondoa mikanganyiko ya namna hii. Rai yangu kwa wasanii katika kazi zao za kibunifu ili kuepuka vitu kama hivi, kuleta mikanganyiko kama hii, ni pale ambapo wanapotaka kufanya jambo ambalo si la kawaida, na washauri wawe wanashirikisha wanasheria ambao wana uwezo wa kulichambua lile jambo na kumshauri kwamba alifanye au asilifanye. Wasanii hawashirikishi wanasheria, na matatizo ya kutoshirikisha wanasheria Leta madhara makubwa sana kwa wasanii. Tunasikia wengine kila siku wanalipishwa mara milioni 800, mara milioni 50, wengine wananyang'anywa kazi zao za sanaa kwa sababu ya kutokushirikisha wanasheria. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wasanii kushirikisha wanasheria katika shughuli zao, na hiyo ndio rai yetu sisi TARO kwa wasanii wetu wa Tanzania, sio wa muziki, wasanii wote wanaofanya kazi za sanaa za kibunifu hapa nchini.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.